KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Taifa lenye uchumi jumuishi linalojitegemea kiuchumi na lenye ustawi. Ndio sababu ya kuja hapa kwenu kwa wanamkwawa kuomba kura zenu ili kwa pamoja tuingie kwenye mapambano ya kuijenga Tanzania tunayoitaka. Tanzania oye! Mimi nawashukuru sana kwa upendo na ukarimu, kwa mapokezi haya makubwa mlionionyesha. Asanteni sana. Ndugu zangu, nimesikiliza vyema risala au maneno au hotuba za wabunge wenu wawili, ndugu yangu Jackson Kiswaga wa Kalenga, lakini na kaka William Lukuvi wa Isimani. Nimesikiliza vizuri sana. Nimesikiliza mambo yote waliosema yamefanywa hapa, na kwa sababu ya muda wanasema hawakusema yote. Kiswaga alijitahidi kusema haraka haraka amalize, lakini anaambiwa muda huna, ondoka. Kwa najua mengine amebakisha. Kaka Lukuvi naye alikuwa anaendelea, kijana kamsimamia, kamwambia muda hakuna. Kwa kweli kama wangekuwa na muda mkubwa wangesema mengi sana yaliyofanywa hapa. Lakini nataka niwaambie jambo moja ambalo nilisema nilipozungumza na wazee pale Dodoma. Niliita wazee wote wa Tanzania kwa mikoa, ushiriki wao walikuja, kwa uwakilishi walikuja pale, nikazungumza nao. Nilizungumza nao jambo moja kubwa ambalo nataka nilirudie hapa. Baada ya kusikiliza yaliyofanywa kuanzia nimeanza kampeni, nilizindulia Dar es Salaam, nikapita Morogoro, Morogoro nikaenda Songwe, Songwe nikaingia Mbeya, Mbeya nimeingia Njombe, Njombe nimefika Iringa. Lakini mambo yote yanayozungumzwa ni mambo yaliyomgusa mwananchi wa kule kijijini chini. Mwananchi wa kule kijijini chini ndio yaliyomgusa. Sasa kuna maneno walikuwa wanasema hii serikali sio ya wanyonge, na mimi niliwajibu, mimi siongozi wanyonge, mimi naongoza Watanzania ambao nataka kuwajengea Tanzania tunayoitaka. Sasa kwa yote yaliyosemwa na yatakayoendelea kusemwa, yale mambo yamemgusa Mtanzania wa chini kabisa. Umeme uko vijijini unakwenda kwenye vitongoji, maji yanachotwa kwenye bomba kule vijijini, zahanati, vituo vya afya na vipimo vya maana viko mawilayani na kwa wananchi kwenye kata vijijini. Lakini elimu, mashule mazuri yamejengwa vijijini. Na nilipopita Songwe wakanambia sisi ndio mkoa peke yake tuna shule za msingi za ghorofa. Ina maana mtoto wa mkulima anakwenda kusoma kwenye ghorofa lenye mapangaboi, mafeni yanampepea, lakini madirisha ya vioo. Sasa huko ndiko kumjali mnyonge, na sio lazima usimame mimi na serikali ya wanyonge, hapana. Kumjali mnyonge ni kumfanyia hayo yakamgusa kule chini. Kwa nilikuwa nataka niseme hilo, na ndugu zangu na wazee wenzangu mnielewe hivyo kwamba serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, kazi yetu kuwafanyia kazi Watanzania wa hali ya chini, wanyanyuke, twende nao pamoja kwenye uchumi jumuishi. Huko ndiko tunakoelekea. Sasa baada ya kusema hayo, nimesikiliza na nataka niseme na Wanaisimani kidogo. Nimevutiwa na ule wimbo wenu, hebu rudieni tena ule mwisho unasema veve, hebu rudieni.
Sasa niliuliza maana yake nini? Niliuliza maana yake nini? Nikaambiwa maana yake tulikuwa tunakusubiri wewe, ndiyo eh? Na tunakutaka wewe. Na huu wimbo mlikuwa mnamuimbia waziri wangu Lukuvi. Sasa muda ambao mlikuwa hamuoni alikuwa anatumikia serikali, ananisaidia kuwaza na kufikiri kuleta haya tuliyoyaleta. Lakini kama alivyosema, alikuwa mshauri wangu wa siasa. Kwa hiyo alinisaidia sana kujenga siasa safi tunaiona sasa Tanzania. Nimesikiliza mahitaji ambayo wabunge wamesema, pamoja na kwamba mambo mengi yamefanyika, lakini haja haziishi. Maendeleo yanakuja kila leo, watu wanazaliwa kila leo. Kwa tutaendelea kujenga mashule, tutaendelea kujenga vituo vya afya, tutaendelea kuongeza kiwango cha kupatikana kwa maji, tutaendelea kusambaza umeme, tutaendelea kujenga mabarabara, kwa sababu maendeleo hayatulii, yanakwenda kila leo. Sasa kwa upande wa wilaya hii tulichopanga, pamoja na kwamba mwenyekiti wa vijana ameyasema kwa upande wa vijana, lakini tuliyopanga kwa wilaya hii ni kama ifuatavyo. Kuna barabara ya Kalenga Makumbusho ambayo tayari ina bajeti yake, na kama mkandarasi hayuko site, hakuna muda mrefu mkandarasi atakuwa site. Lakini jengine ndani ya wilaya hii tumeongeza mtandao wa barabara za lami kwa kilomita 32 na changarawe kilomita 191. Nafahamu bado uhitaji wa barabara zaidi upo, mbunge amesema tutaendelea kuyafanyia kazi. Lakini vile vile madaraja, tumejenga madaraja 38, lakini nafahamu pia kwamba kule kwenye kijiji cha Mapera Mengi, na Mapera Mengi hebu yavunwe na mimi niletee. Kule kijiji cha Mapera Mengi katika kata ya Migoli hakufikiki, hasa nyakati za mvua. Tunajipanga kuja kujenga daraja. Najenga daraja ili watu wasizunguke wakati wa mvua, mto Ruaha ukijaa, wakatishe na waendelee na safari zao. Lakini pia kuna daraja la Kitwiru kwenda Isakulilo ambako pia ujenzi wake utafanyika kwenye awamu ya pili ya mradi wa uendelezaji miundombinu ya miji Tanzania au maarufu kwa mradi wa TACTIC. Hili daraja tumeliweka huko, na bila shaka sio daraja peke yake, itakuwa na kijibarabara kidogo. Lakini jengine, Mheshimiwa Lukuvi yeye amesema mabwawa kwa ajili ya watu wa Isimani, lakini pia kwa ajili ya watu wa Kalenga kwa wilaya hii ya Iringa. Sasa nataka niwaambie kwamba tumenunua mitambo kwa Wizara ya Kilimo, tumenunua mitambo kwa Wizara ya Maji kujenga mabwawa. Kipindi cha pili cha awamu ya sita mabwawa yatakuja kuchimbwa Isimani na Kalenga. Sasa pamoja na hayo kuna mengi ambayo tumeandika kwenye ilani ya uchaguzi. Tumekabidhi ilani kwa waheshimiwa wa madiwani, lakini na wabunge wenu nitawakabidhi hapa leo. Nitawakabidhi ilani kubwa ya kitaifa, lakini nitawakabidhi pia kijitabu kidogo kimeandikwa Iringa. Hicho kina mambo ya Iringa peke yake na majimbo ya Iringa peke yake.
Kwa hiyo wao watakuja kuwaeleza yale yote ambayo tumejipanga kwa miaka 5 ijayo kuyatekeleza ndani ya wilaya hii ya Iringa, ndani ya majimbo mawili ya Isimani na Kalenga. Watakuja kuwaeleza pamoja na madiwani. Wito wangu kwenu ndugu wa wilaya hii, wito wangu kwenu wana wa Mkwawa, ni kuendeleza mapambano ya kujenga maendeleo, kuijenga Tanzania kwa kukichagua Chama cha Mapinduzi. Niwaombe wote, sina shaka wabunge wenu wamenihakikishia kwa upande wangu, lakini mimi nataka kuomba kura kwa ajili ya mgombea urais. Niwaombe na wabunge hawa wawili, naomba wasogee hapa, Kiswaga na Lukuvi, lakini na madiwani wetu hawa wa kata 20 na ngapi, 28 za wilaya hii.
Madiwani mjipange vizuri, ilani zenu mnyooshe juu kwa wananchi.
Nitawakabidhi ilani wabunge wenu, madiwani tayari wanazo, alafu tutaomba kura kwa pamoja.
CCM oye! Kalenga hoye! Wabunge wetu hoye! Madiwani hoye!
CCM oye! Kazi na utu. CCM na utu. CCM na utu, tunasonga mbele. Na tunaposema kazi na utu, maana yake ni kufanya kazi na kumjali mtu Mtanzania, kila Mtanzania sisi tunamjali. Sasa ndugu zangu, mimi niombe kura. Naomba kura kwa mafiga matatu. Rais, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, wabunge wetu ndugu yetu Kiswaga, lakini na Mheshimiwa Lukuvi, Kalenga na Isimani, na madiwani wetu mnaowaona hapa mbele wako na ilani zao na wamezinyanyua juu na bendera. Tunaomba kura zenu ndugu zangu. Inapofika tarehe 29, hiyo ndio heshima ya Iringa. Lazima tupige goti kuomba kura zao. Bwana, nilikwenda jimbo moja nikaambia pigeni goti muombe kura, wanaume wakasema si tunapigaje goti bwana? Nikamwambia piga goti, na wakalipiga goti.
Nyeva kibaba Ndauli.
Kwa hiyo tunaomba kura zenu chonde chonde, tumepiga goti jamani. Tarehe 29 mwezi wa 10 kapigieni kura Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Mungu awabariki, asanteni sana.
Wanakalenga, kesho kutakuwa na mkutano mkubwa viwanja vya Samora. Mje muone mambo makubwa, mambo.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.